Bwana, bado tuko pamoja na wewe na hii ni medani za michezo ya Baraka FM 107.7. Tupo live hapa tukila chakula bora kabisa cha kimichezo. Tulikuwa tukizungumzia mchezo wa leo wa Ngao ya Jamii. Simba amefungwa mara 5 mfululizo na wananchi Young Africans. Sasa mara 6 mfululizo.
Sita. Watendee watu haki bwana.
Watendewe tena.
Bwana, kusema mara tano anavunjia heshima.
Aisee. Au Simba mara 6 mfululizo. Sasa nikawa najiuliza, Simba anakosea wapi? Na maana Ezra alikuwa anasema mara ya kwanza unajiuliza, mara ya pili unajiuliza, mara ya tatu unajiuliza, mara ya nne unajiuliza, mara ya tano unajiuliza, mara ya sita unajiuliza. Akawa ananipa mfano wa Real Madrid amefungwa mara kadhaa na FC Barcelona, sio?
Hakika.
Simba walikuwa na matumaini makubwa hii leo kwamba wanaenda kuibuka na ushindi, lakini habari ndio hiyo, wamekandwa kama kawaida.
Mambo akawa hivyo bwana.
Yani hata wafanye vipi, yani wao ni wakulia tu kila siku na kufungwa. Tatizo liko wapi hasa? Je, ni uongozi wa Simba? Je, ni wachezaji? Je, ni kocha anakosea? Au shida iko wapi? Kwa sababu ukiangalia kila kitu wanapewa. Na msimu huu nafikiri wamempa kocha silaha zote kwamba kocha wewe mwenyewe ndio ufanyeje, wewe mwenyewe ndio usajili.
Usike bwana.
Lakini bado wanafungwa. Kwa namna wanavyocheza wataendelea kufungwa kama kawaida na wataendelea kufungwa kila siku wasipobadilika. Lazima wabadilike. Lazima wabadilike. Kaka hizo ambayo Yanga wameingiza ni machache.
Ni mapya, ni machache.
Wao kila siku watakuwa wanaanzisha timu mpya. Timu mpya kila siku wanaanzisha, wanajenga kikosi kila siku, kila siku, kila siku.
Yes, of course.
Na watakuwa wanafungwa. Sikiliza niwaambie kitu. Yaani mfano Yanga yupo tayari kufungwa na mfano na timu yoyote, lakini sio kufungwa na Simba.
Hata Simba naye hivyo hivyo tu.
Yaani hicho ndio kitu ambacho walishajiwekea. Umenielewa?
Yes, of course.
Na Simba huwa anafanya vizuri sana kwenye michuano ya kimataifa. Sio? Huwa anafanya vizuri sana Simba kwenye michuano ya kimataifa.
Yeah, of course. Huwa anafanya vizuri sana bwana.
Lakini inapokuja swala la kukutana na wananchi Yanga, Simba
Bwana Deus, ni Deus. Lakini
Tatizo liko wapi? Mimi nimezungumzia uongozi, kocha anasajili wachezaji au wachezaji ambao wanasajiliwa ni wachezaji ambao hawakizi kucheza
Hawakizi.
Lakini mimi ni moja kati ya watu ambao huwa naamini sana kwenye bahati.
kwenye
Unajua juhudi inapokutana na fursa hiyo ndo tunasema bahati. Na ukiangalia sio kana kwamba kikosi cha Simba labda ni kibovu.
Shida sasa ndio tuanzie hapo. Shida iko wapi?
Shida.
Wewe sasa umeona tatizo liko wapi? Alafu tutaingia kuangazia mchezo kwa uzuri kabisa.
Mimi kwa upande wangu, kwa upande wa Simba naweza nikasema wako vizuri, ila kwenye swala la bahati ndio hivyo. Bahati mara nyingi imekuwa sio kwao.
Kwa Yanga yeye bahati mara 6.
Unajua kuna muda tu watu wana dominate mchezo. Yaani kuna muda itafikia, mbona kuna kipindi yeye
Kwa hiyo unamaanisha kwamba hayo wavumilivu yani. Mara 6 itafungwa hata mara 7 atakuwa wavumilivu.
Mvumilivu hula mbivu.
Angalia, tuangalie kwa mfano.
Lakini mimi ninachotaka kuambia Simba, wasimfukuze kocha Fadlu Davids.
Mfukuza no.
Kwani hapana, hii sio
Hizi mechi kaka, sikiliza, hizi mechi kaka, hizi Simba na Yanga sisi tunazifahamu sana.
Kwani wamesema wanamfukuza?
Yaani Simba wapo tayari kufungwa na timu yoyote lakini sio Yanga. Na Yanga wapo tayari kufungwa na timu yoyote lakini sio Simba. Hawa akina Israel Patrick Mwenda ambao Simba alikuwa anaonekana kama sio, kule wanawasha vibaya vibaya. Vibaya vibaya yani.
Lakini unajua bwana, mimi ndio maana nikasemaje, unajua hata ligi la Ujerumani anaye dominate ni Bayern Munich.
Bayern Munich.
Borussia Dortmund mara nyingi ana misimu kadhaa. Yaani nakuaga hapa na hapa.
Twende sasa kwenye mchezo wenyewe.
Mchezo wa Yanga na Simba.
Twende.
Namna Simba walivyocheza na Yanga walivyocheza, kipindi cha kwanza Simba walimiliki sana mpira. Nimeangalia mechi.
Kwa dakika za mwanzoni alianza Yanga kidogo, shughuli ilikuwa kidogo.
Yeah, Yanga alianza moto kweli kweli.
Baadaye kama mzani ukawa una balance hivi.
Lakini Simba wakarejesha mchezo, sio?
Yeah.
Hakika.
Kuna baadhi ya chance walikuwa wanazipata.
Simba amecheza vizuri vizuri kipindi cha kwanza. Kipindi cha pili alipoingia yule nani? Dumbia, ni kama alienda kuharibu kwa Kante pale.
Yeah, of course.
Sio, alienda kuharibu hali ya hewa pale. Na Yanga akapata bao kupitia Pacome. Japo bao likawa linazungumzwa namna ambavyo imeonekana ni kwa offside, sio offside. Offside sio offside. Kwa upande wenu sasa ilikuwa offside.
Tuanze na mchezo wetu. Unajua hii swala kidogo Tunaweza tukachukua mjadala mkubwa hasa kwenye masuala ya offside. Unajua kila siku sheria zinabadilika na mazingira ya kutokea kwa offside yanasababishwa na vitu vingi, aidha move tu ya kwanza au namna mpira tu ulivyotoka, lakini tuzungumzie kwanza mchezo, afu haya ya offside tutakuja kuyakusanya kwa pamoja.